What's up is your boy G aka Vin6 na hii hapa ni The Scope kwa mara nyingine tena. Bwana, kabla ya yote kwanza nikwambie kwamba usisahau kubonyeza alama ya subscribe hapo chini, lakini pia kama una comment yako au una chochote kile unaweza ukaachia maoni yako hapo, alafu sisi muda wote tuko makini, tuko online tunasoma comments yako. Bwana, wengi tunajua kwamba Young Africans na Simba Sports Club ndo klabu pekee mbili kutoka nchi moja ambazo zimefanikiwa kuingia robo finali, na tumeishashuhudia michezo miwili kutoka kwa Young Africans na Simba Sports Club wakicheza robo finali, ambapo Young Africans wamefanikiwa kutoa bila bila au sare kwa Mkapa, lakini pia Simba Sports Club wamefungwa goli moja. Inaonekana kama Simba Sports Club kiukweli ana mzigo mzito sana kwa kupoteza goli moja akiwa nyumbani, kwa sababu kule atatakiwa kushinda kuanzia magoli mawili na kuendelea, otherwise inaweza ikawa ngumu sana kwake kupita. Na tunamjua Al Ahly akiwa nyumbani kwake mara nyingi huwa si mtu wa mchezo mchezo, bwana. Lakini kwa upande wa Young Africans, kitu ambacho watu wengi sana hawakuamini, kitu ambacho wengi hawakuamini ni kwamba Young Africans anaweza akakinzana na Mamelodi Sundowns kutoka Afrika Kusini kiasi cha kwamba Mamelodi wakashindwa kabisa kupata goli hapa kwa Mkapa, kwa sababu hata Mamelodi wenyewe ukiwasikiliza baadhi ya watu kutoka kwao baada ya mchezo, akiwemo kocha wao yule, ukimsikiliza anasema kwamba ni kitu ambacho hakutegemea kama atakutana na Young Africans. Lakini ukiachana na upande wa Mamelodi wenyewe, upande wa mashabiki wenyewe, baada ya kuona kile kikosi ambacho kitaingia kukabana na Mamelodi pale kwa Mkapa, bana, watu wengi sana ilikuwa kama wameshajikatia tamaa, lakini kile ambacho kilitokea pale uwanjani kimekuwa ni kitu tofauti sana na ni kitu ambacho kimewapa nguvu kubwa sana mashabiki wa Young Africans kuamini kwamba mchezo ujao japokuwa ni ugenini, wana nafasi kubwa sana ya kushinda. Sasa kitu ambacho mimi nahitaji kukizungumzia hapa ni uwezekano wa nani ana nafasi kubwa ya kushinda na nani hana nafasi. Na ili nalizungumzia kutokana na history ya kipindi kifupi sana kutoka nyuma. Nazungumzia kipindi miezi kadhaa ya nyuma, kutokana na performance ya klabu hizi mbili, nani ana uwezekano mkubwa sana wa kushinda. Kwa upande wangu ninachokiona Simba Sports Club anatakiwa akaze buti sana ili aweze kushinda hii game, aweze kushinda game mbele ya Al Ahly, kwa sababu tunajua Al Ahly ni klabu ambayo iko tofauti sana ikishafikia kucheza hatua za mtoano kama hizi robo finali kwenda mbele, huwa Al Ahly ni watu ambao wanabadilika sana. Lakini ukiachana na hayo, nadhani bado wana nafasi, kwa sababu Al Ahly wamekuwa wakionekana kama kwa misimu miwili wanazidi kudorola performance yao. Yaani ukiwa unacheza na National Al Ahly unaona kabisa ni timu ambayo ina uwezekano wa kuachia nafasi za kama timu yako iko vizuri inaweza ikashinda. So kama Simba Sports Club wataitumia nafasi hiyo vizuri, nadhani wana uwezekano wa wao kurudisha goli, lakini pia kuangalia namna ya kuongeza na kwenda mbele zaidi. Lakini tukija upande wa Young Africans, Young Africans wana nafasi kubwa sana ya kuwini au kwenda hatua ya mbele iwapo watakuwa vizuri na iwapo wachezaji wao wote watakuwepo, kwa sababu itakumbukwa kwamba Young Africans wakati wanacheza mchezo wa nyumbani hapa na Mamelodi, kuna key players wao wengi ambao ni wa kutegemewa sana kwenye klabu ya Yanga hawakuwepo. Hapa tunamzungumzia mtu kama Pacome, tunamzungumzia mtu kama Yao Yao Jeshi, lakini pia tunamzungumzia mtu kama Khalid Aucho ambaye ni kiungo muhimu sana kwa upande wa Young Africans. Wote hawa hawakuwepo, lakini bado klabu imepigana. Mkude amefanya kazi kubwa sana pale katikati na wameweza kutoa Sale, kitu ambacho watu wengi sana ambao walikushuhudia kile kikosi kabla mechi haijaanza hawakuamini kama ni jambo ambalo lingewezekana, lakini wachezaji wamefanya la kufanya na imewezekana, kitu ambacho hata mimi binafsi kinaniaminisha kwamba kuna uwezekano mkubwa sana Young Africans wakawini game ya Mamelodi au hata wakasale tu, lakini wakafanikiwa kwenda hatua ya mbele. Nazungumzia hatua ya nusu fainali. Kazi ni kwa Young Africans, kazi ni kwa Simba Sports Club ya kuhakikisha wanapigana na kuitetea au kuiletea heshima Tanzania. Mimi naitwa G Official na hii hapa ni The Scope.